Kutoka mkoani Ruvuma turejee jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania ni nchi ya 8 barani Afrika na ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuwavutia zaidi wawekezaji kutokana na kuwepo kwa mazingira rafiki ya kuwekeza pamoja na uchumi kuendelea kukua licha ya uchumi wa dunia kutetereka. Akitoa tathmini ya hali ya uchumi nchini, msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema utafiti uliofanywa na taasisi ya Uingereza ya Quantum Global Research Lab wa mwaka 2016 umeonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa maeneo salama ya kufanyia biashara.
Uchumi wa dunia kwa ujumla wake umetetereka. Kwa hiyo na sisi Tanzania kama nchi hatujaepuka sana kutetereka kwa uchumi, lakini mageuzi makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yamesaidia nchi kuendelea kuwa na uchumi imara. Kwa mfano Tanzania kwa sasa uchumi wetu uko kwenye 7% ambao katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni uchumi unaokua kwa kasi zaidi kuliko nchi mbalimbali za ukanda huu. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuwasisitiza Watanzania kama nchi tuendelee kufanya kazi kubwa, tuachane na masuala ya siasa, tujihimize zaidi kwenye maendeleo ili tujenge uchumi wetu. Mataifa mengi ya dunia yametikisika, lakini kama nilivyosema, sisi kwenye ripoti nyingi bado nchi yetu inatajwa kuwa uchumi unaokua kwa kasi zaidi. Ripoti ya hivi karibuni ya Benki ya Dunia, ripoti ya Shirika la Fedha Duniani, zote zinathibitisha kwamba uchumi wa Tanzania uko imara. Lakini uimara wa uchumi wa Tanzania haupo tu kwenye kusifiwa au kutajwa na taasisi za kimataifa. Uhalisia kwenye miradi imeonyesha hapa, serikali imeongeza fedha nyingi sana, kwa mfano kwenye eneo la kusambaza dawa na vifaa tiba tumetoka bilioni 30 mwaka 2015 mpaka zaidi ya bilioni 260 mwaka huu wa fedha.
Dr. Abbas amesema mbali na takwimu za taasisi hiyo, pia ripoti ya Benki ya Dunia imeonyesha uchumi unaendelea kukua kwa 7% huku miradi mikubwa ya maendeleo inayotekelezwa kwa sasa ikionyesha kutimiza malengo ya kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.